Nilipokuwa nafungua mlango wangu niligundua kuna kitu hakiko sawa. Nilikumbuka asubuhi niliufunga huu mlango mara tatu. Cha ajabu mlango umefunguka baada ya kuzungusha funguo mara moja. Kuna mtu amechezea kitasa changu. Niliwaza kwa dakika kadhaa nikaamua kuingia ndani. Kuangalia ndani nikaona mwanga umepita ghafla, nikashtuka. Kuna mtu alikuwa ndani ya nyumba yangu. Niliufunga mlango kwa nje. Nilipaniki nikaangusha simu yangu chini. Nikakimbia hadi kwenye lifti. Nikabonyeza kidude cha mawasiliano. Nikamwambia mlinzi kuna kibaka kwenye nyumba yangu. Nilipokuwa chini nilikimbia sana nikagongana na mlinzi aliyekuwa anakuja kunisaidia. Aligundua kuwa nimepaniki sana. Aliniambia ni relax. Nilimwelezea kila kitu. Tukarudi hadi kwangu. Alifungua mlango taratibu, akajiandaa kumpiga kibaka. Lakini cha ajabu tulitafuta kila chumba, hatukumkuta mtu yoyote. Mlinzi aliniambia niangalie vitu vyangu. Hakuna hata kitu changu kimoja kilichokuwa kimeibiwa. Walinzi wakaamini nitakuwa na msongo wa mawazo. Niliendelea kuamini kulikuwa na kibaka kwenye nyumba yangu. Kwa kuwa nilikuwa sina ushahidi, sikuwa na namna ya kufungua kesi. Mlinzi aliniambia nihakikishe nafunga mlango kwa ndani na niache funguo kwenye kitasa ili watu wa nje washindwe kufungua. Baada ya hapo nilifunga mlango mara tatu. Sikuwa na amani. Niliendelea kuchungulia nje kuona kama kuna mtu. Kesho yake asubuhi nilienda na rafiki yangu Jackie kwenye ofisi ya walinzi kuangalia CCTV kamera. Jana wakati nimekimbia kwenda kuomba msaada, mama aliyeficha sura yake na mwamvuli aliingia kwenye lifti nyingine akatoroka kupitia mlango wa chini. Nilishia kuviona viatu vya kung'aa vya kiume. Sura yake ilifichwa sana. Huyo kibaka alikuwa amejipanga. Nilitaka kupiga simu polisi. Jackie alinikataza. Aliniambia hakuna nilichoibiwa na sikuwa na ushahidi wa kutosha. Nafsi yangu iliniambia kuna kitu hakiko sawa. Kesho yake usiku nilifunga mlango kwa ndani kama kawaida. Wakati naelekea chumbani kulala, mwili wangu ulisisimka, nikasimama. Nilipogeuka kulia, niliona kivuli kinakimbia. Roho yangu ililipuka. Nikakimbilia chumbani, nikafunga mlango. Nikachukua simu nikampigia Jackie. Aliniambia nijifiche chumbani nisitoke, anakuja. Akili iliniambia jambazi anaweza akavunja mlango. Nikachukua mkasi mkubwa kwenye drawer kwa ajili ya kujilinda. Niliona kama Jackie hafiki. Nikasikiliza kinachoendelea kwa nje. Nikagundua jambazi alikuwa anajaribu kufungua kitasa. Nikataka kuchungulia kuiona sura yake. Japokuwa Jackie alinikataza kutoka, nikaona liwalo na liwe. Nikaufungua mlango taratibu. Nilipochungulia sikuamini nilichokiona.
Je, dada yetu ameona nini? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva wa bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi aliyemtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni yako, bando lako, sikupangia cha kufanya. Asante kwa kuitazama FredFlix TZ hadi hapa.